Nasra Abdalla natoka gazeti la Naitwa Nasra Abdalla natoka Mwananchi.
Ongeza sauti, weka maiki vizuri mdomoni. Ah, Mwananchi.
Yes. Yeah, leo nilikuwa kule kwenye kufanya sound check uwanja wa Taifa kule kuhusiana na shughuli ya kesho ya CCM.
Yes.
Na nilipata bahati ya kuzungumza na Polepole. Akaniambia kwamba kwa sababu mkutano siku zile ndio alikuwa anauchea, kwamba alipata nafasi ya kuzungumza na wewe na Snura ili kuweka mambo sawa. Na hope kesho mtakuwepo, mmealikwa kwenye hiyo nani hafla. Hebu tuhakikishie ili imekaaje.
Kwa ufupi Shishi, kwa sababu ushalijibu swali, kwa hiyo ina maana limejirudia tu.
Kwamba ya kwanza nataka niwaambie ukweli. Kama kuna mtu yoyote alikuwazika baada ya kusema ile kauli anisamee, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Mimi sina tatizo na mtu yoyote. Huwa nikisema jambo nimelimaliza. Sihitaji marudio, sihitaji sijui concentration, sihitaji sijui kitu gani. Kama kuna mtu alikwazika baada ya ile kauli anisamee, lakini ukweli utabaki pale pale.
Imeisha hiyo. Nadhani dada kimekushuka. Haya, kama kuna mwingine ana swali, ana maoni, ana chochote, ili kama tumemaliza tumalize, ili sisi tuweze mwende kuendelea, mwende mka-upload. Kwa upload ni wazee wa upload. Lakini kama kuna mtu ana swali, uliza mama. Sasa mimi ndio majibu yote ninayo.
Uliza swali ndo hapa, fanya vitu vingine tena.
Mwananchi kwa maswali wewe.
Huo ni ukweli.
Baba Levo, tangu kumetokea hiyo mgogoro kati ya Shilole na mumewe Uchebe, umekuwa kama yani
Fanya hapa hapa.
Ongeza sauti.
umekuwa upande sana wa Shilole na unaonekana kumpanda Uchebe. Uchebe ameshawahi kukutafuta tangu kipindi hicho?
Ngoja nikwambie hilo swali ni jepesi sana. Ni kweli kabisa tangu mgogoro ambao umetokea mimi nimekuwa niko upande wa Shilole. Na nimekaa upande wa Shilole kwa sababu ndio upande ambao ulikuwa unaumizwa. Kwa sababu I know mimi niko na Shilole kila siku, I know najua kinachoendelea ndani. So, na mimi niseme wazi, nasema mbele ya Shilole hapa, kwa muda mrefu sana tumekuwa na mgogoro mimi na Shilole kuhakikisha haachani na mme wake. Yametokea mambo mengi sana ambayo yeye alikuwa anaona sasa imefikia hatua anakuja Baba Levo, mimi naona sasa mimi basi kama ni ndoa imeisha imeisha. Nikamwambia haiwezi kuisha, tulia. Sisi tulihangaika kwa kipindi kirefu kuhakikisha tunampata mtu ambaye atafunga naye ndoa ili aishi ndani ya ndoa. Lakini kumbuka sisi tuko tunazurura zurura tu mitaani huko nyuma. Tumepata mtu, ndoa ni heshima na kila kitu. Nilivyoona dada yangu ameolewa, mimi nikasikia raha sana. Nilishangilia sana. Tulipata mahela, wasanii walikuja pale, tulipata mahela tukaenjoy. So sikuwa tayari kuona anaachana na mme wake. Lakini imefikia hatua mtu mpaka anakushambulia na kuambia Baba Levo, naona unipendi, unataka nife, watoto wangu wataishije na kila kitu. So tukakubaliana ndani ya kikao cha ndani kwamba sasa unaachana na nani? Na mzee. Kwa tukatoka ndani na kauli moja kwamba biashara imefanya nini? Imekwisha. That why ndio maana tulisimama kwenye msimamo wetu ambao wa ndani. Tulisimama kwenye msimamo wetu wa ndani. Baada ya kuonekana tumeshindwana ndani, kusuluhishana ndani vimeisha. Bora mambo yaishe. Na this time namuona Shilole yuko happy, ana enjoy, ana furaha, ana hapigwi, au sababu. Na yuko anafanya research kuweza kupata mtu ambaye wanaweza kuendana naye. Umeona bana? Ameshapata ugonjwa kwa kucheka cheka, naona ni bora apate mtu. Alikuwa na nilimsema mara ya kwanza kwamba alijitafutia mwenyewe bondia, akampiga akampasua. Sasa tunamtafutia fundi cherehani ili amshone. Sasa
Katika hiyo solution mlicheki pia na wazazi, kwa sababu
wazazi wote walikuja mpaka polisi naye ni nini? Ndio.
Swali langu la kwanza. Shilole, naomba tutajie vitu vitatu ambavyo utavimisi kwa Uchebe. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mtu hawezi akawa na mabaya tu, ana mazuri yake ambayo ameyafanya, utayamisi.
Toa swali la hivyo na wewe. Toa.
Hilo swali langu la kwanza, vitu vitatu vizuri ambavyo katika maex zako wote Uchebe yani alikukonga moyo, hivyo vitatu. Alafu kingine ni mwanaume wa aina gani ambao unamhitaji kwa sasa hivi, mwenye vigezo vipi ambavyo anaweza akashikilia mskania huo?
Amefuta vitu vyote nilivyokuwa nataka kuuliza.
Najibu kama ifuatavyo.
Hata kama alikuwa na mazuri, lakini mabaya aliyofanya alifuta mazuri yake yote.
Full stop.
Asanteni sana.
Umemkomesha. Umemkomesha kierere. Mambo ni mazuri. Let's go, let's go, let's go. Kama kuna mwingine unampenda mwanaume wa aina gani? Sema kama ni kimondo.
Of course, mimi napenda mwanaume ambaye anaheshimu wanawake na kuwathamini wanawake wote. Huyo ndio mwanaume ambaye nitampenda. Sina mwanaume mwingine ambaye nitampenda.
Utawaua leo. Majibu ni shortcut afu yamenyooka. Na leo mmalize chuki zote leo. So kesho tena twende pembeni sasa Baba Levo tukakuoji.
Maswali 8, mtu mmoja maswali 8.
Kingine pia Shilole, watu wanasema umekuwa ukipenda vijana wadogo wadogo.
Kwani mimi mzee? Hata nipambane naye huyu. Tapambana vizuri. Endelee.
Labda wanavyosema kwamba kwa sababu ulikuwa kwa Nuh Mziwanda na kwa maneno kwamba ulikuwa unampiga, wakajua hata na Uchebe kwa sababu ni mdogo ungeweza kumpiga, lakini ikawa ndivyo sivyo. Hebu hilo kidogo tuweke.
Acheni mtu ampe majibu.
Ngoja warudiane.
Ni uhanangwa.
Mwacheni mtu apewe majibu. Kwa kweli niwe mkweli kuhusiana na swali uliloniuliza, yeye angeweza kuwaambieni, lakini nadhani mnakumbuka katika utetezi wa posti yake alisema hata mimi sikuwahi kumfanyaje kumpiga. Kwa hivyo mnatakiwa mbaki kwenye slogan ya kwamba mwanaume hatakiwi kumpiga mwanamke kwa jambo lolote lile. Kwa apewe pongezi Nuh Mziwanda popote alipo.
Nuh hajawahi kupigwa. Mshasikia Nuh alishaenda polisi akamshtaki Shilole eti amepigwa. Mnaleta vitu vipya vipya vya uongo na kweli.
Nitakuwa na maswali kwa meza nzima. Kwanza ndaanza kwa Amani Malti. Wewe ndo unaenda kwenye deals na wewe ndo una negotiate na deals ambazo zinakuja. Kwa hiyo Shilole akituambia haija affect kitu chochote, tunaweza tukamuelewa, lakini wewe tutakuelewa zaidi. Unavyoenda kutafuta deal au zinavyokuja, kuna utofauti wowote ambao umekutana nao kutokana na haya matatizo yaliyotokea? That's first. Takuja kwa Shilole. Kwenye ile trend ya mastaa ambao waliwahi kutangaza kwamba wanataka kuja kugombea ubunge, kutia nia, ulikuwa miongoni mwao. Tatizo ambalo limekutokea ile la familia limekurudisha nyuma, ndio maana hatujasikia kitu chochote. So plans zikoje kwa mwaka huu na 2025 itakuwaje? Baba Levo, sasa hivi uko kwenye record label nyingine. Wanakuruhusu vipi kuendelea kutumia akili yako na talent yako kufeed Shishi Gang wakati hawana tena mkataba na Shishi Gang, wana mkataba na wewe? Maswali kwa timu nzima.
Alright. Kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba unapofanya biashara na msanii, unafanya biashara na brand ambayo iko associated moja kwa moja na maisha yake binafsi. Kwa hiyo ni kweli hilo linaweza kuwa na athari hasi ama chanya wakati mwingine. Kwa bahati nzuri kilichotokea kwa wengi ambao tayari walikuwa wanafanya biashara na Shilole hakikuwa kitu cha ajabu sana. Waliweza kuelewa kwamba huyu ni mwanamke na ile page, kwa sababu ndio inahusisha sana hiyo biashara, ilianza kuwa page yake binafsi kabla ya kitu kingine chochote. Kwa hiyo kama mwanamke ana namna ya kueleza mambo yake ambayo anataka kueleza. So yes, kama alivyosema yeye mwenyewe, haikuwa na athari kwake, ila ipo namna ambavyo ilikuwa na athari chanya wakati mwingine. Mtu yoyote mwenye jicho la tatu anatamani kufanya biashara na mtu ambaye anaangaliwa sana. Kitu kimoja cha ambacho Shilole anashukuru ni namna ambavyo brand yake imeendelea kuwa brand ambayo iko relevant miaka nenda rudi. Kuwe na wimbo au kusiwe na wimbo, watu bado wanaendelea kumzungumzia, na hiyo ni athari chanya kwenye biashara yake. Kwa hiyo nitakujibu swali lako kwa namna hiyo. Kuhusu ubunge, Shilole utaongea wewe kuhusu ubunge wako? Haya.
Kuhusu bunge tunategemea 2025 because wakati mambo ya kura Wa kupiga piga kura ulikutokea, na mimi nilikuwa pia kwenye kazi za kiserikali hizo hizo. Kwa hivyo nikaona kwamba it's not bad for me, labda Mungu kuna mahali amenitegeshea. Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli ananitizama hata hapa mnaponiona, anajua utendaji wangu wa kazi katika jamii. So mtegemee mengi, huenda mkasikia uteuzi mahali popote, kwa sababu mi ni jembe. Tulia Baba Levo, hizo dharau hizo, hizo dharau zako hizo.
Natakiwa uteuliwe.
Ni kweli.
Mteue mtu.
Kwa hivyo you never know, lakini bado naenda kwenye mapambano, na mimi siku zote nataka kupambania wanawake na watoto, kwa sababu mimi nimepitia kwenye utoto ambao nilipata nao shida, nikapitia kwa wanawake ambao niko nao umri huu, napata nao tabu. I mean nilipata nao tabu, lakini sasa sitakubali kuona mwanamke mwenzangu anapata shida tena in my life. Asante.
Haya, okay. Nadhani sasa maswali yenu yamepungua sana. Mimi nimalize la kwangu, lakini pia mmesahau tu kuambia kwamba kitendo kile cha kushambuliwa na kupigwa Shilole na kila kitu na kuposti hakikuleta athari zaidi, kilileta dili nyingine. Ilitokea kampuni nyingine ambayo inadili na haki za binadamu ikaanza kikakusainisha mkataba. Mbona hujazungumza? Mnasahau vitu. Waambieni watu vitu. Wanaulizia mambo ya Uchebe. Okay, so all in all, kwa upande wangu mimi umezungumzia kuhusiana na kufanya kazi na Too Much Money. Ni kweli nafanya nao kazi na hata mavazi na kila kitu sasa hivi wao ndo wananivisha, lakini hatujasaini nao mkataba kwa sababu moja, wao wana wasanii wengine ambao wako kwenye pipeline na mimi siwezi kukaa kwenye pipeline this time. Mimi ni wa moto, kwa mimi nataka niende mbele. Huwezi kuniweka tena mimi nikamsubiria sijui nani atoke nani atoke afu mimi ndo nije tena. So hapo ndo kuna shida. Kwa tumebakia tunafanya nao kazi zingine tofauti, lakini hawajanishika moja kwa moja. That's why niko na Shishi, ni mwanangu. Tunatengeneza yeye kama CEO wa Shishi Food, CEO wa Shishi Gang. Tunafanya kazi kwa pamoja na kila kitu. All in all, nadhani tumemaliza. Sidhani nakupa natoa maswali mawili ya mwisho and then tumalize. Mwende mkaendelee. Moja moja. Okay. Haya. Tumalize faster.
Naitwa Ricky kutoka Rick Media. Najua swala lako la aliyekuwa mume wako lilifikia kwenye ngazi kidogo za kisheria. Nataka kufahamu tu mmelimaliza kwa ngazi za kisheria kule au mmelimaliza kifamilia?
Bado liko kisheria na liko mahakamani, kwa hiyo muda wowote kitanuka.
Okay. Hapana kwa kweli. Mambo ya kitanuka. Kitanuka. Muulizeni mtu maswali.
Shilole, leo tumepremia video yako mpya inaitwa Viuno. Najua kuna moments ambazo ulikuwa unapitia wakati mnafanya video, vitu gani ambavyo pia hutavisahau wakati unashoot video ya Viuno?
Moment ambazo siwezi kuzisahau wakati na shoot video ya Viuno, huwezi kuamini nilipata mchumba. Ndio, nimepata buzi. Kwani uongo? Au Baba Levo unakata?
Mimi sisemi chochote. Umeulizwa swali wewe unaniuliza mimi.
Ndio niko kwenye kumwangalia.
Kumwangalia mtu amekaaje.
Amekaaje?
Sawa.
Moment zangu. By the way, nashukuru sana kuona kwamba watu wengi walikuwepo. Mdogo wangu Anamo
Participate nayo Uhanangwa.
aliparticipate sehemu kubwa. Ansi vile vile aliparticipate. Nashukuru sana jamani, timu yangu yote ya Shishi Gang ambayo iliweza kuparticipate. Nawashukuru sana wote jamani, tuombeane Mungu. Huyu mtu aliopatikana hivi karibuni sijui huenda au unasemaje bila baba?
Ni wewe hilo swali la kwako. Usizungumzie mimi matatizo.
Wamesema kuna vitu gani? Si nimejibu.
Okay, ni kweli kabisa kwamba this time Shishi ame Umeniuliza wewe?
Nimesema tu.
Nikwambia uongee mwenyewe ukayaleta kwangu.
Nisikilize. Nimesema kwamba
Kuna mtu huko unamchunguza uone kama anafaa.
bado, yani tulikutana tu kwenye video. Si nikasema si bado.
Sawa.
Si yuko kwenye uchunguzi.
Bado sawa. Sawa.
Sasa si bado kabisa.
Na mimi sio niko nasema hivyo hivyo sasa.
Sasa kwa nataka kusema mambo mengine.
Yapi? Acha ni vifurumule.
Baba Levo, mwache mtu aseme mambo yake.
Umeniuliza wewe. Okay, all in all.